Mvutano wa kisheria umeibuka katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021 ya Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili kufuatia jopo la mawakili wa serikali kuwasilisha maombi madogo ya kuiomba mahakama kufanya marekebisho ya jina la tatu la mtuhumiwa namba 1 katika kesi hiyo ambaye ni Lengai Ole Sabaya kutoka jina lililosomeka katika hati ya mashtaka ikidaiwa kwamba limeandikwa kimakosa kutoka Sabaya kuwa Sayaba. Wakili wa serikali Abdalla Chavura amewasilisha maombi hayo leo Agasti 17 mwaka 2021 mbele ya hakimu mwandamizi Odira Amoro wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Itakumbukwa kwamba siku ya jana Agasti 16 mwaka 2021, wakati shahidi wa kwanza ambaye ni Lengai Ole Sabaya ambaye pia ni mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo akipitia hati ya mashtaka alikuta jina la mtu anaitwa Lengai Ole Sayaba ambaye alikana kumjua. Wakili wa serikali Chavula akiwasilisha maombi hayo madogo kupitia kifungu namba 234 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai sura namba 20 marejeo yake mwaka 2019. Amesema wanaiomba mahakama kufanya marekebisho madogo ya jina Sayaba kuwa Sabaya baada ya kubaini kuwa kuna makosa ya kiuchapaji yaliyojitokeza wakati wa uchapaji wa jina la tatu la mshtakiwa wa kwanza ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Kabla ya kupinga hoja hiyo, wakili wa utetezi Moses Mauna akaomba kuzungumza na mteja wake. Hata hivyo, wakili Moses Mauna akapinga hoja hiyo kwa kuieleza mahakama kuwa endapo marekebisho hayo yatafanyika yatamnyima haki mteja wake ambaye alishajitetea kwa kuieleza mahakama kuwa hati hiyo ya mashtaka ni mbovu. Jambo jingine, Mauna akaiambia mahakama kwamba jamhuri ilishafunga ushahidi wake na hivyo itamwathiri mteja wake, na huku pia akitumia kifungu nambari 234 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria makosa ya jinai, upande wa mashtaka haujaeleza nia ya kufanya marekebisho hayo, huku akijua kwamba mteja wake ni Sabaya alishajitetea kupitia hati hiyo hiyo ambayo inaonekana ina tatizo la kiuchapaji. Wakili wa Jamhuri Abdalla Chavula akasimama tena na kuieleza mahakama kwamba kupitia kifungu nambari 234 cha sheria ya makosa ya jinai alichokinukuu wakili Moses wa upande wa utetezi kinaeleza kuwa marekebisho yanafanyika wakati wowote wa mwenendo wa kesi. Kwa upande wake, wakili mkuu wa serikali Tumaini Kweka akasimama na kupigilia msumari hoja hiyo kwa kuieleza mahakama kwamba hata mwanzo wa kesi mawakili wa utetezi wa mshtakiwa wa pili waliomba mahakama ifanye marekebisho ya jina la mteja wao baada ya kubaini kwamba limechapwa kimakosa. Kutokana na mvutano wa hoja hizo, hakimu anayesikiliza shauri hilo Odira Amoro akaahirisha shtaka hilo kwa muda ili akapitie vifungu mbalimbali vya kisheria na kuja na maamuzi. Baada ya takribani lisali moja na nusu, hakimu Odira Amoro akarejea katika mahakama hiyo na kutoa maamuzi madogo ambapo aliridhia marekebisho hayo kufanyika na kuamuru washtakiwa wote wasomewe upya mashtaka matatu yanayowakabili. Wakili wa serikali Abdalla Chavura akasimama na kuwasomea upya watuhumiwa wote watatu mashtaka matatu yanayowakabili ambapo wote wamekana kuyatenda. Katika shtaka hili, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili ambao ni Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanakabiliwa na mashtaka matatu ya uhalifu wa kutumia silaha, makosa ambayo wanadaiwa kuyatenda Februari 9 mwaka 2021 eneo la Bondeni jijini Arusha. Kesi hii imeahirishwa hadi Agasti 18 mwaka 2021 wakati upande wa utetezi utakapokuwa ukiendelea na utetezi wake. Mimi ni Proti Profit Manga Wasafi Media.